Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa man talaba ilman yuqarribuhu ila maulah, amma ba'du. Ndugu watukufu tuliohudhuria katika darsa hii hapa, katika aya za leo Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba mwanadamu akiwa mtume, akiwa raia kawaida, mitihani kaumbiwa, na kila anavyozidi utukufu na mitihani inakuwa mikubwa, kama anavyosema sallallahu alaihi wasallam, shaddu nnasa ikhtibaran al-anbiya thumma as-salihun thumma al-amthal fal-amthal. Watu wanaopata mitihani mikubwa kwanza ni mitume, kisha nakuja wema, kisha mfano kama sisi. Kwa hivyo Nabii Musa alayhi salamu ambaye tunasoma kisa chake hapa, baada ya kupewa utume akaambiwa aende kwa Firauni amlinganie. Akatoa dalili zake kwa haraka haraka, tukisema kutokana na muda kwamba yeye ni mtume. Na hapa napenda kuwajulisha ndugu zangu Waislamu kwamba kuna tofauti ya miujiza na karama. Mtume yoyote anakuwa na miujiza, ama karama anakuwa nazo Muislamu mtu mwema kama walivyokuwa masahaba, lakini mitume alikuwa na miujiza. Nabii Musa muujiza wake wa kwanza ile fimbo ambayo inageuka nyoka mkubwa sana, joka inageuka. Pili, alikuwa akitia mkono wake katika kanzu akitoa unameta, una nuru kuliko chochote. Sasa baada ya kwenda na kujieleza, taban Firauni alikataa. Wote mnajua kisa, mshakisikia, lakini kurudisha zile fikra. Unaona kwamba wewe ni mtoto, alam nurabbika fina walida walabitha fina min umrika sinin, umekaa miaka chungu nzima hapa, leo unakuja na utume. Alipomuonesha akamwambia haya basi lete, kama wewe kweli mtume, lete muujiza wake, muujiza wako. Akatoa fimbo ikageuka joka kubwa. Wakakimbia wale katika baraza la mawaziri, hakubakia mtu bwana. Basi mkamate. Aliposhika hivi karibu ya kumkamata, inarudi fimbo ya kawaida. Akawauliza mawaziri wake, huyu mtu tumfanye nini? Ndipo wakamwambia wale, bwana huyu ni mchawi mkubwa sana, walete wachawi kuliko yeye, wako katika miji yote. Alivyoandikiwa wale wachawi kutoka na miji yote tofauti, wakasema, je, a inna lana ajran in kunna nahnu alghalibin, tutalipwa sisi kama tutashinda? Firauni akasema naam. Na hapo lazima nikuelezeni tena Firauni ni nani. Firauni ni jina la kila mtawala alitawala zamani Misri, kila mtawala, labda miaka hii ya karibuni, lakini ilikuwa kila mtawala mpaka leo. Ukienda Misri katika yale mapiramid utakuta wamepangwa wale walokaushwa kwa simu, unaambiwa haulai faraina, hawa walikuwa wafalme. Sasa kuna Firauni wa Musa, kuna Firauni wa nani wa nani, lakini hapa tunamzungumzia ni Firauni wa Musa. Kwa hivyo hapo ndio tunapoondokea leo kwamba ametaka dalili na yeye anataka kuoneshwa. Sasa haya, qala maw'idukum yawma zina wa an yuhshara an-nasu duha, situ ya kukutana tuoneshane wewe Mtume Musa na sisi siku gani? Nabii Musa akasema yeye siku ya sikukuu. Hii yauma zina hapa ni siku ya sikukuu, ile siku ya sikukuu kubwa katika nchi ile, na watu wote wakusanywa asubuhi saa 4 kama sehemu kubwa kama jangwani. Ndio hapa aliposema ayushara nasu duha. Baada ya hapo, fatawalla firaunu fajamaa kaidahu thumma ata. Kwa hivyo baada ya hapo Firauni alikusanya watu wake, kisha wakaondoka, wakakaa pembeni kujadili.
Na wanasema hapa walikuwa watu wale wachawi 70, walikuwa wachawi 70. Fatawalla Firauna fajamaa kaidahu, kama alikusanya wale watu wake kisha akaondoka kwenda kujiuliza. Walikuwa wachawi 70. Qala lahum Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, Nabii Musa aliwaambia mna nini msizue uongo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayushitakum bi'adhab, atakuangamizeni kwa adhab. Ndio fayushitakum bi'adhab. Watanazau amrahum bainahum wasarru najwa. Kwa hivyo baada hapo wakagombana wenyewe kwa wenyewe baada ya kukaa pembeni, ndio hiyo tanazau amrahum, wakagombana wenyewe kwa wenyewe. Wasaru najwa, wakaa pembeni wanateta. Qalu, wakasema inna hadhani la sahiran, hawa ni wachawi wawili, yani Nabii Musa na mdogo wake Harun. Yuridani an yukhrijakum min ardhikum, wanataka kukutoweni katika nchi yenu ya Misri. Bisihrihima, kwa uchawi wao. Wayadhhaba bitariqatikum almuthla, na baadaye wakuondoweni katika njia yenu ambayo ina thamani na mnaheshimika. Fajamau kaidakum thumma atu saffa faajmi'u kaidakum. Mtume Musa kaambia kaeni pembeni, mjikusanye nguvu zenu, kisha mje kwa pamoja. Waqad aflaha alyawma man ista'la. Maneno haya alisema Firaun, kaeni jipangeni safu moja, kwa sababu mkiingia katika ule uwanja sio mmoja mmoja, wale watu wachawi 70 wote ingieni kwa pamoja, watu wastuke. Waqad aflaha alyawma man ista'la, hakika amefaulu leo yule atakayeshinda. Wanasema atakuwa amefaulu alioshinda. Kwa nini? Kwa sababu Firauni kasema mkishinda nitakupeni kila mnachotaka katika dunia hii. Ndio maana yake. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu awwalul mulqa wa imma an nakuna awwala man alqa. Wale wachawi walimwambia Nabii Musa, tuanze sisi kutupa vitu vyetu au utaanza wewe? Na kila mchawi kati yao wale palikuwa na fimbo ndogo na ana kamba. Sasa tuanze, maanake kama jukwaa, mnajua jukwaa lile wakati watu wanapigana ngumi kina Tyson ile, watu wanajaa katikati. Sasa utaanza wewe, tuanze sisi. Nabii Musa akaanza, bada alqu, anzeni nyinyi. Fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim idha alfujaiya, maanake ukitahamaki zile fimbo zao na kambe zao zimegeuka, ndio hii khayali. Idha hibaluhum, fimbo zao nani, kamba zao na fimbo zao, yukhayyalu ilayhim min sihrihim, zimegeuka kutokana na nini? Waswahili wanasema zimegeuka kuwa kiini macho. Anarusha fimbo anageuka nyoka, anarusha kamba inageuka nyoka. Sasa ile inaitwa khayali. Unaona ni hapa sangine watu wanafanya kama mtu anamchinja anakawa vipande viwili, lakini hakika hajamchinja. Ile inaitwa kiini macho Waswahili, ndio hii khayali. Khayali ni kiini macho. Umeona hapa siku moja Diamond Jubilee alikuwa anafanya, anachomwa mtu hapo, mshale unamtokea huko, alafu anatembea, wanayaroga macho, ndio maana khayali. Sio kwamba ni kweli, la, khayali. Kwa hivyo pale wanayabadilisha macho bisihrihim, kwa macho, kwa na uchawi wao, annaha tasa, kwamba wale nyoka kama wanakwenda. Anasema Ibn Jarir Tabari, Katika lile jukwaa, baada ya wachawi wale kutupa vile fimbo zao na kamba, walionekana nyoka 200,000 wanapandana pandana. Sasa hii faujasa fi nafsihi khifatan Musa, imempa manake katika nafsi yake Nabii Musa woga, umezuka woga. Kwa sababu gani? Yeye ni binadamu. Hata ile siku ambayo alivyoambiwa kwamba wewe ni mtume na tunakupa muujiza wako, wama tilka biyaminika ya Musa, mkononi kwako una nini? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami. Kamwambia Mungu, hii fimbo nachungia mbuzi na nafanyia mambo yangu mengine. Akamwambia itupe. Alivyoitupa kageuka joka kubwa, alikimbia. Kwa sababu ile nini, binadamu nafsi yake, nafsul basharia, alikimbia. Akamwambia ichukue wala usiogope. Alipochukua ikarudi kama kawaida. Sasa ndio hapa nyoka mmoja tu nyumbani kwako anaweza kutoa jasho. Hawa Abdul Jarir Tabari anasema walikuwa 200,000 wale nyoka, na wanapandana pandana, wanamjia huku huku huku. Ndio Mwenyezi Mungu akamtuma Sayyidina Jibril akamwambia, qulna la takhaf innaka antal a'la. Tumekulna, tumesema kwa maana Mungu mmoja, lakini hii tafdhil, ubora. Tumesema usiogope, wewe ndio utakaishinda, innaka antal a'la. Na aya hii vile vile hata wewe ikikupata shida nyumbani kwako, ukisoma hii au ukimsomea mtu, basi inaondoka ile shida. La takhafu innaka antal a'la. Sasa hii inatukumbusha vile vile katika mitihani, Nabii Ibrahim vile vile alitoswa katika ule moto. Na ule moto ulikuwaje? Waliambiwa watu wa mji mzima, kama vile Ilala nzima, kila mtu alete kuni mbili. Zikakusanyika kuni zaidi ya 300,000. Namna ya kuweza kumtosa katika ule moto, wakawa hashindi. Moto ushakoko, umekuwa mrefu mkubwa. Akaja Ibilisi akafundisha namna ya kumuingiza ndani ya moto. Wakati alipotua alikuwa anasoma, yuko juu angani anakwenda katika ule moto, akawa ameleta ile hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu. Sasa ile ni mitume na sisi ndio tunafundishwa, inapokutokea shida rejea kwa Mwenyezi Mungu kwa uradi, kwa Qur'ani. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam walipotaka kumuua siku ile, anataka kwenda kuhamia Madina, alisoma waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda, wote hivyo hivyo. Nabii Yusuf alayhi salam alipotiwa kisimani hivyo hivyo kwa uradi huo huo. Nabii Yunus alayhi salam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, alisema hivyo. Kwa hivyo hapa aliambiwa na Mwenyezi Mungu, la takhafu innaka antal a'la, usiogope wewe ndio mshindi. Wa alqi ma fi yaminika, tupa fimbo iliyokuwa mkononi mwako wa kulia, talqafu ma sanau, itameza vyote hivyo walivyotengeneza hao wachawi. Innama sanau kaidu sahir, si wengine walivyotengeneza ni mbinu za wachawi. Wala yuflihu sahiru haithu ata, wala hafaulu mchawi namna itakavyokuwa. Ndugu zanguni, hapa hatusomi Qur'ani au tafsiri maneno mengi au nini, kuifanyia kazi. Dunia sasa hivi mambo haya yamejaa kuliko maji ya kunywa, mambo ya uchawi wote tunajua. Manake hata sisi tunauswali swala tano, imekuwa imani zetu ndogo. Mtu ana mambo ya ajabu ajabu, nadhani wote tunayaona. Anajenga nyumba ghorofa 6, anakaa mtu huyu. Sasa hiyo nyumba ya nini? Mambo mengi tunaja kuyataja. Na ile la in ashrakta la yahbatanna amaluka, Mungu kasema ukileta shirki na uchawi ni shirki. Man sahira faqad ashraka, Anaofanya uchawi huyo amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ile hata ulikuwa na amali za mwaka 100, miaka 100 umeswali zinaharibika zote. Lakini kama umekupata hii hapa, yani Qur'an hii hapa dawa. Maisha tupo ndugu zangu, tupo hapo, sijasikia bado. Mimi nataka aseme watu hii kwa sababu ni dawa kubwa sana, na hakuna dawa zaidi ya Qur'an. Kwa mtu yote aliyopatwa na aina hii ya ubaya, akisema wala yuflihu sahiru haithu ata wala yuflihu sahirun, unaharibika, unaondoka ule ubaya. Au mtu umuona ghafla, basi mshike, msomee hii kichwani au sehemu ile anaumwa, wala yuflihu sahiru haithu ata, maana yake hafaulu mchawi namna inavyokuwa. Wala yuflihu sahirun, imekuja tena kwa jamaa, wala hawafaulu watu waovu hao. Unaona, unampulizia sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siyo shirki. Maana siku hizi mashehe hatusemi, mambo yamezidi, wataalamu wengi, kila unachosema anakwambia hiyo bidaa, hiyo nini si. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimekwambieni, alichukua ule mchanga, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hizi kazitafsiri kwa vitendo. Mimi nasema hivi, wala hafaulu mchawi namna itavyokuwa Qur'an. Yeye kafanya vitendo, kasomea mchanga akarushia, wakaanguka. Wale masahaba waliokwenda safari wakamkuta mkubwa wa kijiji, na walitumwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkubwa wa kijiji kadungwa na nyoka, hajijui hajitambui. Wakaja wakaambia, enyi masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mkubwa wetu kazimia, tusaidieni. Wakachukua maji wakasema, kwanza hatumwopoi mpaka mtupe mbuzi. Hadithi katika Bukhari. Wakasema mtapata. Wakaletwa, wakachukua kata ya maji wakasomea alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka wala dhalin, akapuliza ufu, wakamwagia, alinyanyuka pale pale. Hadithi katika Bukhari. Na Mtume naye kafanya hivyo mara nyingi. Yule ambaye alipigwa katika vita vya Badri hii mwezi 17 Ramadhani, jicho hili lilitoka lote likawa liko hapo. Mtume kalisomea akalipuliza likarudi lote pale pale. Kwa hivyo Mtume kazitafsiri hii Qur'ani sallam kwa vitendo. Kwa hivyo na wewe ukijisikia unaumwa au taabani, chukua maji yasomee aya hii, kunywa au jimwagie kichwani. Kama mtu anapinga basi hii Qur'ani. Maana wapo watu wengine wanapinga vitu kama hivi. Hii Qur'ani hapa. Faulqiya as-sahratu sujada qalu amanna, wakaanguka chini wale wachawi wamesujudu, wakasema sisi tumeamini. Tumeamini nani? Rabbi Musa wa Harun, Mungu wa Haruna na Musa. Qala amantum lahu qabla an adhana lakum, Firauni akasema nyinyi mmaamini hao kabla mimi bwana mkubwa sija kupeni ruksa. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, hakika huyu Musa ndio mkubwa wenu alokufundisheni uchawi. Kwa hivyo adabu yenu au unasema adhabu yenu, wala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, nitaikata mikono yenu na miguu yenu kinyume, kwa maana mkono wa kulia na mguu wa kushoto. Wala usallibannakum fi judhu'i nakhl, na nitawasulubu. Sulubu maana mtu kumtundika katika vigogo vya mitende. Kwa maana walipoingia katika Uislamu baada ya kuona ile muujiza, huyu bwana aliwasimamisha akamkata mguu huu na mkono huu, alafu anawabandika kwa misumari katika vigogo vya mitende. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa watakuwa ndio watu wa mwanzo peponi katika Banu Israil.
Na mtajua, wala taalamunna ayuna ashaddu adhaban wa abqa, na mtajua nani mtesaji mkubwa zaidi na nani anaobakia. Kwa hivyo hii aya nimewaambiwa hii ndio ya mwisho, lakini tunarudia tena pale tulipoanza. Fatawalla Firaunu fajamaa kaidahu thumma ata, akatawalia Firauni kundi lake kisha akarudi tena. Kwa maana alikimbia Firauni akakusanya nguvu zake kisha akarudi tena. Qala lahum Musa, akamwambia Nabii Musa, wailakum la taftaru, wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, mna nini nyinyi? Msimzulie Mwenyezi Mungu uongo. Fayushitakum biadhab, atakuangamizeni kwa adhabu. Waqad khaba man iftara, na hakika amekula hasara yule ambaye anazua. Watanazau amrahum, wakagombana wenyewe wenyewe katika jambo lao. Amrahum bainahum waasarru najwa, wakakaa pembeni wanateta. Qalu, wakasema inna hadhani la sahiran, hakika hawa wawili ni wachawi. Anakusudia nani? Musa na Harun, kwa sababu wale wote walikuwa ni mitume, ndugu moja wale. Yuridani an yukhrijakum min ardhikum, hawa wawili wanataka kukutoeni katika mji wenu wa Misri, bisihrihima, kwa uchawi wao. Wayadhhaba bitariqatikum almuthla, na wakuondoweni katika nchi yenu na mwenendo wenu wenye thamani. Wa ajmi'u kaidakum, basi kusanyeni nguvu zenu. Thumma atu safa, kisha muingie uwanjani kwa pamoja. Waqad aflaha alyawma man istaala, hakika leo atakuwa amefaulu yule ambaye atakaishinda, atapata donge nono. Qalu ya Musa, wakasema ewe Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwal man alqa, imma utupe wewe fimbo yako au sisi tuwe wa kwanza kutupa. Qala bal alqu, Nabii Musa akasema bali nyinyi tupeni kwanza. Wa idha hibaluhum wa asiyuhum, wakitahamaki zile fimbo, yani kamba zao na fimbo zao, yukhayilu ilaihi min sihrihim, zina kiini macho kutokana na uchawi wao, annaha tas'a, kana kwamba zinakwenda. Faujasa fi nafsihi khifatan Musa, ikaingia katika nafsi yake Nabii Musa kuogopa. Qulna, yani Mwenyezi Mungu anasema tukasema, la takhaf innaka antal a'la, usiogope hakika wewe ndiyo mshindi. Wa alqi ma fi yaminika, haya sasa tupa ilokuwa katika mkono wako wa kulia hiyo fimbo. Talqafu ma sanau, itameza vyote vile ambavyo vime, kwa maana fimbo moja, nyoka mmoja yule Nabii Musa kameza nyoka 200,000 wote. Innama sanau kaidu sahir, si pengine hakika waliofanya ni mbinu za uchawi. Wala yuflihu sahiru haithu ata, wala hafaulu mchawi namna itavyokuwa. Hapa vile vile nikumbusheni, kwa nimesahau, katika karama za masahaba ridwanullahi alaihim, Sayyidina Khalid ibn al-Walid, kaidi mkubwa, ni mwanajeshi mkubwa wa jeshi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliuchukua uchawi akaonesha watu, mnaona huu, akasoma aya hii akaumeza pepo. Soma katika vita vya Iraq. Anaotaka kuliona hilo afungue kitabu kile tunachosema sisi tunasoma nini, Khulafa ar-Rashidun na wakhalifa wane, utaona hiyo katika jumla. Kisha kawa mzima, hala kuna chochote, lakini ategemea uchamungu wa mtu. Huu mtu wa Naili, mtu wa Naili ambao umeanzia kwetu au Nili tunaita, ukapita Uganda, Sudani, Eritrea mpaka Misri. Wakati wa Sayyidina Umar ule mtu ulikauka, ulikauka ule kabisa. Na wakati ule gavana alikuwa pale na Amr ibn al-As, Akaandika barua kwa Khalifa Madina kwamba huu mto utakauka na madhara ya Misri na nchi nyingine za Afrika. Sayyidina Umar bin Khattab aliandika aya moja tu akampa Sayyidina Amr, mpelekeni, mwambie atose katika ule mto. Alivyoitosa mto ndo mpaka leo ndo huu hapa huu Victoria huu mpaka kule. Soma Khulafa ar-Rashidun. Hizo ni karama za mabwana wakubwa, na karama hizo kwa ucha Mungu wao. Naam. Na nani anabishi? Asome Khulafa ar-Rashidun. Nasikia watu ukiandika kitu anabisha, anakwambia hii bid'a nini? Shirki. Na Mtume kasema min sunnati, sunna zangu mimi Khulafa ar-Rashidun, hao makhalifa wane. Khalifa wane mmoja wapo si Sayyidina Umar. Kaandika Kiswahili kombe, wala tuogope, tunasema hatufuati maneno ya watu, tunapata sira ya Mustafa alayhi salatu wassalam. Kama wale baadhi ya watu wanaosema tarawehe hakuswali Mtume, kaizidisha Sayyidina Umar. Uongo mtupu. Mtume katoka, mnajua, siku tatu baadaye akasema hapana, itakuwa fardhi nikija kila siku. Hapo kuja Sayyidina Umar akaweka jamaa, akamwambia Sayyidina Ubay bin Ka'b waswalishe kwa msikiti umejaa. Akasema ni'mal bid'atu hadhihi, neema hii bid'a nzuri. Na ukirudi nyuma, yeye Mtume kashampa kibali kabla hajafa, kasema sunna zangu makhalifa wangu. Shekhe, ewe waje darasani kidogo tuwafundishe sunnati khulafa rashidun. Kuandika kombe halali au jina la Kiswahili? Sinaandika funa kunywa, na Mtume kaandika, kasoma, kasomea watu, nimekwambieni. Na kuchukua ujira kwa mtu uliomsomea Qur'ani halali. Itaona kama nimetoka kwenye mada. Nimekumbuka hapa kutokana na aya zinavyokwenda. Ukamwambia mtu na kuandikia wala yuflihu sahirun wala yuflihu sahiru haithu ata, anipe 2000. Hapana baba. Wale masahaba walitaka mbuzi na wale watu walileta wale mbuzi. Someni katika Bukhari, intalaka nafarun min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi. Sitafuata maneno ya watu tu, nafuata Qur'ani na sunna Bwana Mtume. Ndio hiyo, wale kikosi kazi cha Bwana Mtume alowatuma waende kule kufanya katika kufungua nchi Uislamu kuingiza. Ngoja tumalize bwana. Baada hapo, faulqiya as-saharatu sujada, wakaanguka chini wale wachawi wamesujudu, wakasema amanna bi rabbi Musa Harun, tumwamini Mola wa Nabii Musa na Harun. Hapo hasa ndio mwisho wangu, lakini si vibaya kuzidisha hii moja. Qala amantum lahu qabla an adhana lakum. Firauni kasema nyinyi mmeamini huyu kabla sijakupeni ruksa. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, hakika huyu ndo mkubwa wenu alokufundisheni uchawi. Wala uqati'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, mtakata mikono yenu na mikono ya kinyume, miguu na mikono, lakini nitakubandikeni katika vigogo vya mitende, ndio judhu'i nakhl. Sasa hapo mtajua, wala taalamuna ayyana ashaddu adhaba waqa, nani mwenye adhabu kali na atabakia milele. Hii ndio. Na hapa kama nilivyosema, sisi tunasoma kila aya tunachukua na wakati wetu, dunia yetu hii tuliokuwa nayo. Kama utashika wewe nyiradi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotuelekeza, asubuhi ukasoma Yasini au ukasoma nini, mtu anakusudia kukufanyia ubaya atafanya, atashindwa, atakuja siku atakwambia bwana wewe uwezekani mwamba, anadhani yeye wewe mchawi kama yeye, kumbe ile nini Qur'ani. Bwana Mtume aliitwa, hakuna hata mtume mmoja ambaye hakuitwa mchawi, hata mmoja. Soma Qur'ani yote. Kwa sababu nini? Ile Qur'ani kinga kuliko vitu vyote, kinga kuliko vitu vyote. Sasa wewe Mungu atakukinga kutokana na ile Qur'ani uliokuwa nayo.
Na ndio maana ukaambiwa mtu anahifadhi Qur'ani ndani ya mwili wake, hata akifa haozi. Kaili miaka 40 50 kwenda Kisutu kufukua, utamkuta vile. Ndio maana Madina mpaka leo, Madina Baqi al-Gharqad, uwanja ambao wamezikwa masahaba wote mpaka hii leo. Kama watakosea wakafukua kaburi ya sahaba, wanamkuta vile vile kama kazikwa jana. Na yalikuja mafuriko Madina, ikatoka ile mili, baadhi ya waliona. Na ndio maana ile sehemu yao hazikwi mtu mwingine, watu wengine wanazikwa huko. Wale wengine baada ya miezi 6 7 inafukuliwa na kwenda kwa sehemu nyingine, wanazikwa watu wengine. Kwa ufupi, ndugu zanguni, darsa hili linatufundisha nini? Mambo mengi, lakini nimetaja mawili. La kwanza, ustahimilivu katika dini na kuishika dini vizuri, kushika hizi nyiradi vizuri. Kama nimekwambieni, kila mtume alisoma, yanampata mabaya anasoma. Nabii Yunus, nimekutoleni mfano, amemezwa na chewa. Kuna samaki baharini anaitwa chewa, ndio samaki ana mdomo mpana kuliko samaki wote duniani. Alipotoswa baharini, kisa kirefu, akaingia katika mdomo wa chewa, akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, hakuna isipokuwa wewe, mimi nimedhulumu nafsi yangu, Mwenyezi Mungu nisaidie. Yule chewa alimcheuka akatoka. Alipotoka Nabii Yunus katika tumbo la chewa, nguo zimechanika, yuko uchi. Mwenyezi Mungu alileta majani, majani yale baharini yale yakamfanya kama nguo. Subhanallah, baraka ya ile la ilaha illa anta subhanaka. Hii nakutoa ni mifano. Mitihani utapata, lakini utanusurika. Sasa wale watu wabaya watadhani na wewe mwamba katika mambo yale, kumbe hata wakaja watu wakamwona mtu anaelea, lakini kafunikwa na mtu, wakachukua nguo wakamfunika, akarudi tena katika nchi yake. Na Mungu alimfanyia vile kwa nini? Alihama bila kupewa ruhusa na Mwenyezi Mungu. Kulikuwa na watu wajeuri nini, akakasirika akaondoka. Haifai kwa mtume kuondoka mpaka apewe idhini na Allah, kama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahamia Madina baada ya kuambia sasa toka. Kwa hivyo ndugu zanguni, tunasisitiza kwanza, mitihani tutapata, lakini tureje kwa Allah kwa njia zake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.